Hello viewers, good morning. I greet you all in the name of God wherever you are according to the location. Wow. Hizi ni dawa tatu. Hizi ni dawa tatu. Unaweza ukaona hapa pana Trimafam, alafu pana Amitoto, alafu pana Chick. Glucochick inaitwa Chick, Glucochick. Hiyo ni glucose. Hii glucose ndio ambayo tunaanza nayo vifaranga. Unapowaingiza tu unawanywesha maji, hii glucose unawanywesha kwa muda wa siku masaa 2 tu glucose. Ukishaonyesha masaa 2 yakipita, yani ukiwatua tu umewatoa walikotoka, ukiwatua tu unaweka masaa 2. Wakisha kunywa masaa 2, wamemaliza maji au hawajamaliza, unaitoa, unachanganya vitamini hii hapa ya mitoto, unachanganya na hii Trimafam. Hii ni antibiotic, hii hapa ni vitamin. Unachanganya ndio unaanza kuwapa sasa, siku hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Ukifika ya tano, hii Trimafam unaiacha antibiotic, unaendelea na mitoto tu. Vitamini anakunywa wakati wote, unaendelea na vitamini tu. Pale utakapoona wanaarisha arisha, unahisi choo chao kinakusumbua, ndio unawaanzishia tena Trimafam. Sasa inategemea Trimafam ina sulfur. Kama wanaumwa typhoid inaitwa coccidiosis, unatakiwa uwape dawa ambazo hazina sulfur. Kuna dawa moja inaitwa Amprolium kama wanaumwa typhoid, coccidiosis. Tunatofautisha haya magonjwa kwa vinyesi vyao. Kuna kinyesi cha kijani, kuna kinyesi cheupe, kuna kinyesi cha njano. Kwa hiyo magonjwa hayo tunatofautisha kwa vinyesi vyao. Kwa hiyo natakiwa uwe mchunguzi sana kwenye vinyesi kwa kuku wako, kuanzia vifaranga. Sasa wakiwa hivi vifaranga ni ngumu kubaini kwa sababu ndo vimezaliwa tu, unawawekea hiyo Trimafam au antibiotic nyingine yote unayotaka. Ziko nyingi, ziko nyingi sana, ila mimi kwangu the best ni Trimafam ambayo ni antibiotic, na vitamin the best kwangu mimi ni Amitoto, ndio ambazo mnazitumia kwa sasa. Leo nimewakaribisha tena kwangu kwenye Testimony TV yetu niwaonyeshe kwamba leo nimewatengenezea duara. Ilikuwa half circle, sasa nimelipanua, nimeliongeza ukubwa kwa sababu keji moja ilikuwa inatumika na broiler, nimewatoa nimewapeleka mabandani. Sasa nimechukua ile keji yao nimeunganisha na keji ya hawa broiler, nimewaunganishia ili kupata chumba kikubwa hiki. Unaweza ukaona jinsi keji yetu ilivyokuwa kubwa, na unaweza ukaona na wenyewe wanavyo enjoy, wamesambaa chumba kizima, wamesambaa chumba kizima kama ambavyo unaona. Usisahau kwamba hawa tuliwapokea tarehe 18 kuamkia 19. Kwa hiyo siku yetu ya kwanza ni tarehe 19. Tutaenda siku ya tarehe 19 mpaka zitimie siku 6. Siku ya sita ile, yani tarehe 19 ndo tarehe unahesabu kama siku ya kwanza. Tarehe 20 siku ya pili, 21 siku ya tatu. Leo ni siku ya nne kwa sababu leo tarehe 22. Kwa hiyo tarehe 20 itakapofika tarehe 25 nafikiri ndio itakuwa siku ya saba wanapata chanjo. Sasa ile tarehe 24 siku ya sita tunawapa maji plain, hatuwapi maji yenye dawa, ili kuandaa kwa ajili ya kupokea chanjo siku hiyo ya tarehe 25, 25 au 24. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa nimewahamisha leo, nimewaweka kwenye keji kubwa ili kwamba waweze kuwa free zaidi. Unaweza ukaona vingine vimelala, ukiviangalia utafikiri vimekufa, lakini hamna, vinasikia raha. Na nimetoa magazeti, niliwawekea magazeti mara moja tu. Unajua hawa broiler wana tabia za kienyeji tofauti na yale mabroiler. Kwa hiyo hawa wanachangamka sana. Kwa hiyo nimeona wanamudu, na unaona mkeka wao. Mimi niliweka tu malanda kimtindo, lakini wao wameutandaza vizuri, yani wameusawazisha. Wako very charming hawa jamaa, kama ambavyo unaweza kuona wamechangamka. Na hii ndio room yetu au keji yetu ambayo tumewaweka. Sasa tunaendelea na antibiotic na vitamini. Ikifika siku 5 antibiotic tutaiacha, kinyesi chao kitakuwa kikavu. Tutaendelea tu na vitamini. Siku ya saba tutawapatia chanjo ya Newcastle, ndio itakuwa chanjo ya kwanza. Then siku itakayofuata tutawapa maji plain. Itakayofuata tutaendelea tu na vitamini.
Kama kinyesi kitatuongoza kuna shida, basi tutaendelea, tutawapa na antibiotic. Utaratibu ndio unaenda hivyo. Kwa hiyo wewe uwe makini. Dawa za kuanza nao vifaranga wako unapowapokea, dawa za kuanza nazo vifaranga wako unavyowapokea ni hizi hapa: antibiotiki moja, vitamini moja na glucochick. Hii si unaona hapa ni ya kuku hii, umeona vifaranga hivi, unawapa kuwaondoa uchovu na kuwatia nguvu waweze kukabiliana na mazingira ambayo wewe utawaweka. Then baada ya hapo ndiposa unabadilisha maji baada ya masaa 2, unawawekea vitamini na antibiotic, unachanganya, wanaendelea kunywa. Mambo ndo kama hivi. Kumbuka na siku ya kuwapa chanjo ni lazima uwanyang'anye maji masaa yasiyopungua 4 au 3, ili utakapokuja kuwapa chanjo yako wataichangamkia. Kama hivi saizi unaona ni wachache tu wapo kwenye maji, hawana shida, kila mmoja anakunywa muda wake. Lakini ukiwanyang'anya wote, alafu unasambaza vyombo humu, wanakunywa maji mpaka unashangaa, wanajaa mpaka unashangaa, kwa sababu umewatengenezea mazingira ya kiu. Habari ndio hiyo. Ninawapenda sana jamani, msisahau kushare hizi channel, hizi video mnapoangalia, mna share kwa marafiki zenu ambao hawajafika bado hapo. Wakiangalia na wenyewe wana subscribe, wana view nao. Kwa hiyo tunaikuza chaneli yetu. Ninaomba share na magrupu, share na marafiki zako. Fikiria mimi nakupeni elimu bure jamani. Hebu mnisaidie tu kusubscribe, eh? Nisaidieni kushare, nisaidieni kulike ili siku moja tuweze kupata awadi. Kama tunachokifanya kinawasaidia watu, kama tunachokifanya hata wewe pia kinakusaidia, basi tusaidie wewe kusubscribe. Tusaidie kusubscribe ili kwamba chaneli yetu iweze kukua zaidi na zaidi, tuje tulete mambo mengine makubwa zaidi zaidi ya haya. Tuna mkakati mkubwa sana, hatutaishia hapa, hatutaishia hapa. Tuna mkakati mkubwa sana, tunasubiri tupate award. Tukishapata award, yani subscribers wakifika 1,000 tunapata award. Tukishapata award, tunaanza mambo mazito, yani mambo mazito. Fuga kwa malengo, usifuge kwa mazoea. Usiishi na kuku, fuga kuku kibiashara. Usiishi na kuku, fuga kuku kibiashara. Mimi wale broiler mwisho wa mwezi nawatoa na waingiza wengine. Faida naweka benki, mtaji naingiza kazini kama kawaida. Hivyo hivyo, mwisho wa siku usishangae ukaniona na drive new car. Karibuni sana, nawapenda sana wapenzi, ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda. Hawa wanakula sasa hivi, wameanza kula starter. Walikuwa wanakula pre-starter, sasa hivi wameanza kula starter, lakini broiler sasa hivi wameanza kula grower. Starter wameachana nayo, tumeanza kuwapa grower, na kama unavyoona hii mifuko ni kwa ajili ya wale broiler. Tumenunua hii ni grower, ni kutoka kampuni ya Silverland, na hata vifaranga vyangu pia vinatoka kampuni ya Silverland. Kwa hiyo wewe kama unahitaji broiler na sasa wanatoka Silverland, chakula ninacholisha kinatoka Silverland, lakini broiler wanatoka Kimei Company Dar es Salaam. Chakula ninacholisha kinatoka Silverland. Broiler hawa wanatoka Kimei Company, lakini chakula ninachowalisha kinatoka Silverland, huko ambako ninachukua Sasso, ninachukua na broiler. Mungu awabariki, Mungu awatunze, ninawapenda sana. Ninaomba ushare video hizi kwenye magrupu mbalimbali ulionayo, share hata kwenye matelevisheni huko, kwenye macomment Facebook, kwenye macomment huko share, ili tuweze kupata subscribers wa kutosha. Tukipata subscribers 1,000 tumewini mchezo, then tunaendelea, tunasonga mbele, na tayari tumeunda grupu la testimony. Kwa hiyo kama uko interested na grupu, karibu sana. Lakini kwenye grupu tutakuwa haturushi hivi vitu, tutakuwa tunafundishana tu vitu vidogo vidogo, lakini vitu vikubwa watu watakuwa wanavipata kwenye chaneli yetu. Kumbuka lengo sio WhatsApp, lengo ni kukuza chaneli yetu ya TV. Kwa hiyo kama lengo ni kukuza chaneli yetu ya TV, hatutakuwa sana WhatsApp, ila ukiuliza swali unajibiwa. Naweza nisikujibu mimi wakakujibu wengine, maana hamna ambaye ni tabula rasa. Kila mtu ana taaluma, kila mtu ana taaluma. Kwa hiyo hamna ambaye ni zero brain. Tunabadilishana mawazo, naweza nisikujibu mimi akakujibu memba mwingine wa grupu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Tumeunda grupu. Kama uko interested na grupu, basi karibu sana, tupatie namba yako ututafute ili tuweze kukuunda moja kwa moja, kukuunga moja kwa moja kwenye grupu letu la Testimony Kuku TV. Ninawapenda sana, ninawajali. I love you my people. Kama wewe ni mgeni wa kwanza, mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, karibu sana, tunakupenda sana, tunakujali sana. Hapa tunajifunza mambo ya ufugaji wa kuku aina tatu. Tunajifunza ufugaji wa kuku wa aina ya Sasso, tunajifunza ufugaji wa kuku wa aina ya Broiler, tunajifunza ufugaji wa kuku aina ya broiler. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Unaweza ukaanza kufuga vifaranga 50, unaweza ukaanza kufuga vifaranga 100, ukitaka unaweza ukaanza na 200. Mimi nilianza na Sasso 100, nikafuata broiler 200. Leo nimechukua broiler 200 tena. Kwa hiyo hivyo hivyo unaanza mdogo mdogo unakuwa, mdogo mdogo unakuwa. Hapa katikati nitakapokuwa naleta broiler, nitaleta pia na Sasso. Kwa hiyo nitakuwa na makundi yote matatu ndani ya nyumba. Sasso huwa nauza mpaka 20,000, 25,000. Lakini broiler huwa nauza mpaka 30,000, 40,000. Broiler wanakuwa sana. Wakishafika miezi 6 wanakuwa na kilo zaidi ya 5, hata kilo 6 wanafika. Kwa hiyo hata mteja akija kununua kwako hajiulizi maswali, anakupa pesa yako then yeye anaondoka zake. Nawapenda sana, ninawajali. I love you my people. Welcome back to my channel. Ambao mmekuwa nami muda mrefu, ninaendelea kuwapenda na ninapenda tuendelee kuwa pamoja. Pale ninakukosea, njoo private niambie, au nenda kwenye comment niambie. Mimi nafunzika, ukinifundisha nafundishika, ukinionya naonyeka, ukinisaidia napokea msaada. Usinitukane na wala siwezi kukutukana. Karibu sana, karibu sana. Watanzania huwa tunapendana, tunathaminiana, tuna utu. Karibuni sana, tuendeleze chaneli yetu na hivi baadaye tuweze kukua. Na wewe pia ukikua, nitakwambia na wewe pia ufungue chaneli yako ili na wewe uwaelimishe wengine huko uliko, kusudi watu wajifunze kupitia wewe. Asante sana, nawapenda sana. Chao.